Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nipo kwa Rita. Nipo kwa Rita hapa. Huyu mrembo bwana, mnakumbuka kipindi kile wameibuka na ile sakata au na lile sakata la Rita na Diamond. Diamond akajibu, Rita naye akajibu, wakaitana polisi, Mange Kimambi akaingilia kati. Followers mnawakumbuka walikuwaga ni wangapi? Walikuwaga ni wachache sana. Sidhani hata kama 50,000 walikuwa wanafika, ni kama 20,000 na kitu tu, 20,000, 10,000 na kitu. Lakini kwa sasa ukipita kwenye akaunti ya Rita utashangaa sana. Ndani ya muda mfupi tu, hata miezi miwili hazijapita, sio hata nadhani hata wiki tatu hazijapita, tayari Rita katoka kule alipokuwa kwenye followers chini ya 20,000 na sasa kafikisha followers 160,000 na anatembea kwa kasi ya ajabu. Watu wengi sana hapa wameweza kumfollow Rita. Watu wengi mno wameweza kumfollow Rita, kitu ambacho binafsi kimenishangaza kwamba mbona watu wametokea kumpenda sana Rita tena kwa muda mfupi. Mbona Rita amepata mashabiki wengi tena kwa muda mfupi? Ni kwa sababu ya sapoti ya Mange Kimambi au vipi? Na tunakumbuka kwa upande wa Sara pia alitambulishwa tu na sema Sara yeye sio mjuzi wa mambo ya mitandao. Sio mjuzi sana wa mambo ya mitandao, lakini hata hivyo hivyo tu kutokuwa mjuzi wa mambo ya mitandao, lakini bado followers wake ni wengi mpaka sasa hivi ana 72,000, lakini yeye ni zamani. Rita yeye hata wiki tatu tu hazijapita tayari followers wameshaongezeka 140,000 na kitu, kitu ambacho kiukweli kinashangaza sana. Na Mange Kimambi anasema Rita akijua kutumia fursa vizuri, basi hapa ndo unaweza ukawa mwanzo wa maisha yake mapya ya ustaa endapo atajua kutumia nafasi yake vizuri. Ndio maana Mange Kimambi anamwambia fungua duka, tangaza biashara, watu wakujue huko. Unaona bwana, upate wateja, upige hela. Kwa sababu ustaa ukija alafu ukakukuta hauna kitu chochote cha kufanya, kusahaulika ni chapo tu kugusa. Lakini kama una kitu unajiegesha kwacho, manake utakuwa pia kupitia mitandao yako ya kijamii unatangaza biashara yako, watu wanakuja kwako, kwa unakuta haupotei masikioni wala midomoni mwa watu. Lakini ukikaa hivyo hivyo kizembezembe, hata kama upate followers wengi kwa wakati mfupi, watu watakuja kukusahau tu.